Matters health related, tuberculosis patients in Busia County are decrying stigma that discourages them from seeking treatment. The Nambale TB Empowerment Support Group held a free screening drive in Busia town to raise awareness. Founder Agnes Okose said Busia's proximity to the border makes it more prone to TB infections. She urged residents, especially youth, to get screened as funding cuts from USAID threaten TB control programs in low-income countries.
Tuko na environment, poor environment. Watu ni wengi, wanakaa wengi, watu wanakaa wengi kwa, for example, kwa nyumba moja, fisher folks, hawa KPs na wale watu wa loaders na truck drivers wakikuja wanapumzika, wanaenda mahali pamoja. Hiyo nyumba haina ventilation.
Wakati umeathiriwa, utakuta kwamba unatengwa na familia, unatengwa katika jamii kwa hofu ya kwamba utawaambukiza gonjwa la TB. Isipokuwa naweza penda kusema kwanza, ukipimwa upatikane na TB na uanze matibabu ya TB, ule uwezekano wa kuambukizana unakuwa umepunguka kabisa. Stigma iko juu sana, hasa sana kutokana na watu kutojua kwamba TB ni nini.
Wengi tumewacha ulemavu ya kitambo ile walikuwa wanatuweka ndani ya nyumba, hatutoki nje, lakini kwa sasa Empowerment Support Group imetokezea na imetutoa nje, tunaweza kupata access to services, health services, na hata saa hii tunasikia mzuri. Na advise wenzangu walemavu, msikae idle kwa nyumba na mahali popote, mjitokeze na disability. Wanasema disability is not inability.